Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Mei 12, 2025. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo Njiro, Arusha, Tanzania. Moja kwa moja tukianza na taarifa yetu ya habari. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche ameonyesha kutoridhishwa na kile kinachodaiwa ni kutokuwepo na mkakati na dhamira ya dhati ya kuwakwamua wakulima wa pamba nchini, hasa katika kuliongeza thamani zao hilo ndani ya nchi.
Fikiria hivi, nyie Wasukuma mnalima pamba, unaenda Shinyanga watu wanalima pamba, njoo Geita watu wanalima pamba, nenda Simiyu watu wanalima pamba, nenda Mara watu wanalima pamba. Mwalimu Nyerere aliacha ginneries. Nenda Kasamwa hapa kuna ginnery. Hamjawahi kwenda Kasamwa kwa ajili ya kuchambua pamba ya Wasukuma na kuiongezea thamani ili upate bei zaidi. Nenda Magu kuna ginnery. Nenda Buchosa, shule zote zilizojengwa mwanzoni. Mimi nimesoma shule inaitwa Bulima Sekondari, ilijengwa kwa bodi ya pamba. Leo Wasukuma wanalima pamba, inachukuliwa hapa wanauza shilingi 800 kwa kilo. Nasema uongo? Inakwenda nje, inatengeneza pamba ile gozi ya hospitali, kale kadogo kanarudi, unanunua shilingi 25,000. Yaani wewe kilo nzima umeuza shilingi 800, kanarudishwa kamefungwa kwenye karatasi. Mna serikali hapo? Mna serikali hapo? Hapa tuko ziwani, uongo kweli? Watu wanalima hapo mpunga, uongo kweli? Lakini ziwa liko uso na pua hapo. Hapo hivi. Wasukuma mnalima hapa mpunga, mnasubiri mvua ya Mungu. Mpunga ni siku 90, ni miezi mitatu umevuna. Uongo kweli? Siku 90 umevuna mpunga wako. Ingeleta maji kutoka ziwani ikawaletea kwenye mashamba yenu, msingesubiri siku 90. Ukivuna siku 90 unapanda, unakatia, unalima jeruba lako, unamwaga maji, unapanda. Baada ya siku 90 unakata, unalima, unapanda. Ungevuna mara 4 kwa mwaka. Tuna serikali ambazo zinatufanya tuwe maskini ili waende kukopa nchi za nje watuletee pesa za tasafu kuwapa wakina mama wetu, alafu wanawalimisha kama wamekuwa magreda kwenye nchi yetu.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ameshiriki ibada ya mazishi ya hayati Cleopa Msuya Mwanga Kilimanjaro na kupata nafasi ya kutoa neno, ambapo amesema kati ya vitu alivyojifunza kwa mzee Msuya ni kusema ukweli.
Pili ni kwa ndugu zetu, najua wengine mtakuwa mnadhani kwa sababu alikuwa waziri mkuu na wakati fulani makamu wa kwanza kwamba hili stahili yake. Ni kweli, na serikali imeweka utaratibu mzuri sana, lakini nadhani kwa mzee huyu, hasa kwa wanamwanga, na bahati nzuri nimefanya kazi serikalini kwa muda mrefu kidogo, alikuwa ni mzee mmoja ambaye kwa kweli katika hali ya kawaida ameacha mambo mengi mazuri. Na moja ambalo mimi nilikuwa nampendea sana, alipenda kusema ukweli hata katika mazingira magumu. Kwa hiyo sisi wapambe tulipokuwa bado wadogodogo, hata tujajua siku moja na sisi tungekuwa mawaziri wakuu, tulikuwa tunapenda sana mara nyingine kukutana naye. Mimi nimekaa naye mara kadhaa, simu na nini, tulikuwa tunachota busara tu, ili unapokuwa unaongoza Watanzania wenzako basi na wewe uwe na kitu cha kuambia. Kwa hiyo niliona na mimi nije nishiriki katika kumwaga, lakini yeye najua ni kwa nini Mwanga hii mimi na upenzi wake wa aina yake kihistoria tu. Ndio maana nilipopima niende wapi niende wapi, nikaona hapana, mimi ngoja niende huku Mwanga ambako nilikuwa najua mambo mengine ambayo yalitokea, na kupitia mzee huyu aliweza kwa kweli kuheshimisha Mwanga na hatimaye mkoa lote na sasa Tanzania nzima.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele amesema leo tarehe 12 majimbo mapya ya uchaguzi 8 ambayo miongoni mwake ni jimbo la Mbeya Mjini la Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson, ambapo limegawanywa na kupatikana jimbo la Uyole.
A. Mkoa wa Dar es Salaam yameanzishwa majimbo mapya mawili kama ifuatavyo. Mosi, jimbo la uchaguzi la Ukonga limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Kivule. Na pili, jimbo la uchaguzi la Mbagala limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Chamazi. B. Mkoa wa Dodoma limeanzishwa jimbo jipya moja ambapo jimbo la uchaguzi la Dodoma mjini limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Mtumba. C. Mkoa wa Mbeya limeanzishwa jimbo jipya moja ambapo jimbo la uchaguzi la Mbeya mjini limegawanywa na kuanzishwa jimbo jipya la uchaguzi la Uyole.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida imeokoa fedha zaidi ya shilingi milioni 41 baada ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo mkoani humo. Akizungumza na wanahabari mkoani Singida kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida Onesmo Mdegela, amesema ufuatiliaji huo umefanyika katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka huu.
Jumla ya fedha shilingi milioni 41,897,428 ziliokolewa kutokana na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta nne ambayo ni sekta ya elimu, mahakama, pamoja na kufanya chambuzi za mfumo kama ifuatavyo. Ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sisi kama TAKUKURU tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba miradi hiyo inayotekelezwa inatekelezwa kwa ubora na kwamba thamani ya fedha inaonekana. Katika utekelezaji wa jukumu la TAKUKURU la kufuatilia miradi ya maendeleo kwa kipindi cha Januari Machi 2025, jumla ya miradi ya maendeleo 25 ya thamani ya shilingi bilioni 19 milioni 410 703 440 ilifuatiliwa katika sekta ya elimu na idara ya mahakama, na mambo kadhaa yalibainika. Jambo la kwanza, milioni 25 laki 41 422 na senti 2 zilikatwa kwa wazabuni kama kodi ya zuio katika miradi ya ujenzi wa shule ya sekondari Dr. Salmin, Minga, Muhola na Kintinku Manyoni, lakini hazikuwasilishwa katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Shilingi milioni 7,765,006 zililipwa kwa mzabuni bila kuleta vifaa katika shule ya sekondari Unyianga. Kiasi cha shilingi milioni 3,900,000 zililipwa kama ziada kwa mzabuni kwa kazi ya kusafirisha bidhaa za ujenzi kutoka Dar es Salaam kuja Singida. Hii ni katika mradi wa ujenzi wa shule ya Amali Unyambwa. Na shilingi 600,000 zililipwa kwa mzabuni ikiwa ni manunuzi hewa ya matofali katika mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Kintinku. Ukijumlisha hapo jumla yake ni shilingi milioni 41 kama nilivyoeleza hapo awali, milioni 41 laki 897,428. Baada ya kufuatilia miradi hiyo kwa yale ambayo yamebainika, ofisi imeweza kurejesha fedha kiasi cha shilingi milioni 25 laki 41 422 na senti 2 kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kama kodi ya zuio. Pia imeweza kurejesha fedha shilingi milioni 7,765,006 katika shule ya sekondari Unyambwa, lakini tumeweza kurejesha fedha shilingi milioni 3,900,000 alicholipwa mzabuni kwa kazi ya kusafirisha bidhaa za ujenzi kutoka Dar es Salaam kuja Singida, ambayo fedha hiyo ililipwa zaidi ya gharama halisi ambayo mzabuni alipaswa kulipwa. Lakini pia tumeweza kurejesha fedha kiasi cha shilingi 600,000 kwenye akaunti ya shule ya sekondari Kintinku. Uchambuzi wa mfumo. Tulifanya uchambuzi wa mfumo wa matumizi ya fedha ya ruzuku na michango ya wanafunzi katika shule za sekondari mkoa wa Singida. Uchambuzi huu ulibaini matumizi mabaya ya fedha kiasi cha shilingi milioni 2,801,000 za michango ya wanafunzi iliyokusudiwa kununua vifaa vya TEHAMA pamoja na karatasi katika shule ya Unyianga na Mikiu. Baada ya ufuatiliaji huo, TAKUKURU Iliweza kufanya kikao na wadau ili kuweka mikakati ya namna ya kurejesha fedha hizo ambazo zilikuwa za michango ya wanafunzi. Kazi nyingine ambazo zimefanyika ni kazi za elimu kwa umma. Kutokana na kazi ya uelimishaji umma, TAKUKURU ina wajibu wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaunga mkono mapambano dhidi ya rushwa, na kwa mantiki hiyo jitihada za elimu kwa umma zimesaidia kuleta ufanisi wa usimamizi wa miradi ya maendeleo kwa wananchi. Lakini jambo lingine, wananchi wamehamasika sasa kutoa taarifa mbalimbali za vitendo vya rushwa. Lakini tumeweza kuona kutokana na mpango wa elimu kwa umma ambao ofisi inafanya sasa hivi kuna kupungua kwa malalamiko katika maeneo ya kata na vijiji. Kwa mantikio malalamiko yameanza kupungua, sio kama vile ilivyokuwa hapo awali. Lakini pia tuna mpango wa TAKUKURU Rafiki ambao umeendelea kutekelezwa katika kipindi cha miezi mitatu kwa maana
Wananchi mkoani Singida wamehimizwa kuzingatia matumizi sahihi ya dawa ili kuepuka usugu unaoweza kusababishwa na matumizi holela ya dawa bila ushauri wa daktari. Akizungumza wakati wa kampeni ya Baraza la Famasia mkoani Singida juu ya kuwaeleza wananchi majukumu ya baraza hilo pamoja na elimu ya matumizi sahihi ya dawa, mfamasia mwandamizi kutoka baraza hilo Eric Bokango amesema ni muhimu kufanyiwa uchunguzi kabla ya kujinunulia dawa.
Kampeni hii imeshafanyika tayari katika mkoa wa Pwani, katika halmashauri ya Bagamoyo, mkoa wa Morogoro na leo tupo hapa mkoani Singida. Kupitia kampeni hii wananchi wameaswa kutokuanza kujipatia matibabu kabla ya kufanyiwa uchunguzi. Hivyo wameelimishwa kwamba wanapojisikia kuumwa basi kufika katika kituo cha afya kilicho karibu nao ili kuweza kufanyiwa uchunguzi na kuweza kupatiwa tiba iliyo sahihi. Matumaini yetu kuwa wananchi waliopatiwa elimu hii watakuwa ni mabalozi wazuri kwa jamii inayozunguka juu ya matumizi sahihi ya dawa ili tuweze kuwa na jamii yenye afya bora.
Baadhi ya wananchi mkoani Singida wamesema elimu ya afya ambayo imetolewa na baraza hilo imewasaidia kwa kiwango kikubwa kuhusu matumizi sahihi ya dawa.
Nashukuru kwamba tumetembelewa na Baraza la Afya kwa sababu imenifungua mimi na kuwafungua wengine kwenye swala la kutumia dawa bila ushauri wala bila kutumia taratibu zinazohitajika kwenye swala la dawa. Mfano mimi kuna ndugu yangu ashaikuwa akifanya kazi ngumu, yeye ameweka kopo la dawa ndani. Sasa ikafika kipindi ile dawa yeye akifanya kazi ngumu tu anaenda ndani anakunywa dawa. Ile dawa ilitengeneza usugu na ikatengeneza mfuko wa kuhifadhi sumu, mwisho wa siku kapoteza maisha. Na mimi binafsi nilipotambua hilo, nilikuwa natamani sana watu wengine wajue, kwa sababu kila mmoja anaishi kwenye station fulani kwamba anasema mimi nikipata maumivu naenda kuchukua dawa natumia inapunguza maumivu, lakini ile dawa nina madhara makubwa.
Sisi tunashukuru sana ile baraza la famasi kuja kutupa elimu hii, tumefarijika na hii walioleta hii elimu hii, basi iwe endelevu mara kwa mara, lipite kila kona, sehemu zote. Unajua kuna wengine wako vijijini hawajapata elimu kama hizi, basi wapite sana vijijini, waendelee kutoa elimu. Ni nzuri sana, watu wataelimika, wengi hawajaelimika. Tunakuwa tuna watu wa kukatisha dozi, hatuelewi hasara yake ni ipi. Kwa hiyo sasa sisi kwa elimu hii tuliyopewa sisi tumejua hasara yake ni ipi. Kwa hiyo wananchi popote mlipo, mnapokuta basi watu kama hao wanafika kwenye vituo vyetu, tuwape mshikamano, tushikamane nao, tuwasikilize wana hoja zipi za kutuelimisha sisi ambaye hatujui, tukafungua macho yetu.
Nikisalia hapo hapo mkoani Singida, katibu tawala wa mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga amewataka viongozi na wadau wa sekta ya afya kutunza vyema bidhaa za afya ili ziwaletee manufaa wananchi.
Ninyi niwakumbushe kukagua na kufuatilia matumizi ya bidhaa za afya katika kila ngazi ili kudhibiti mianya ya upotevu wa bidhaa hizo, na tukazuie athari za kupata hasara za kuteketeza shehena ambazo zina expire bila sababu za msingi. Tumekuwa na changamoto na kwenye hoja za CAG masuala ya kuteketeza shehena zilizofanyaje, zilizo expire, ni kwa sababu ya masuala haya ya kutokuwa na takwimu sahihi. Kumekuwa na changamoto kubwa, unakuta kila halmashauri na hiyo hoja kuteketeza shehena iliyo expire. Kwa kweli tunatakiwa tuteketeze, tumeenda kule kwa miliki nani mali hajatupa kibali, lakini tunashindwa kujua kwamba tunachoteketeza pale ni nini? Ni fedha. Unakuta unateketeza shehena ya milioni 20, Unateketeza shehena ya milioni 10, unateketeza shehena ya milioni 5, na wakati tuna shida, lakini tunakwenda kuteketeza.
MSD ili iweze kununua bidhaa za afya, kuna timu ambayo inaandaa maoteo na yale maoteo yanaandaliwa kulingana na uhitaji na matumizi ya bidhaa hizi husika. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinachohitajika kwa wadau wote ni kila mtu kuhakikisha kwenye eneo lake wakati wa kuandaa maoteo anafanya kwa uhakika, kuandaa maoteo yanayo kwa bidhaa tu zile ambazo zinahitajika kwenye eneo lake. Kwa kufanya hivyo, wote pamoja tutapunguza kwa kiasi kikubwa bidhaa ambazo zinaweza kuharibika, kwa sababu ukichukua kitu unachokihitaji hakuna kitakachokuwa cha ziada. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kama mgeni rasmi ambavyo ameshauri, tuhakikishe tunatengeneza maoteo ya bidhaa yawe halisi ili MSD iweze kununua bidhaa zile tu ambazo nchi itaweza kuzitumia.
Katika utunzaji wa vifaa pia tunazidi kuwa tunaboresha, kwa sababu tuna kada mbalimbali ambazo ni wataalamu wa vifaa wanaojulikana kama medical engineers, hivyo wanaweza kufanya kuviratibu na kuvirekebisha kwa wakati.
Kwa niaba ya waganga wakuu wenzangu, na wasihi tuweze kujitahidi kulinda hizi bidhaa, kwa sababu kwa kweli ni bidhaa za gharama kubwa, inabidi tufanye mekanizmu ya kuweza kuzilinda ili zisiweze kupotea, hasa kwa kukabidhiana. Wakati mtu akiingia shifti anamkabidhi mwenzake, na pale zinapokaa kuna ulinzi maalum kwamba zinafungiwa eneo maalum. Kwa tunafanya hivyo, na halmashauri zingine hakuna bidhaa ambazo zimepotea.
Kinachotakiwa kufanyika sasa, kwanza kabisa takwimu ziwe sahihi. Sisi wateja tujitahidi kuboresha takwimu zetu. Takwimu zetu zikiwa sahihi, basi na maoteo tutakayoyafanya yatakuwa ni maoteo yaliyo sahihi. Hatutakuwa na dawa za kuteketeza tena, kwa sababu matumizi yataendana na mahitaji.
Kuongezeka kwa matukio ya uhalifu na vitendo vya ukatili katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Babati kumeibua hatua kali kutoka kwa mkuu wa wilaya hiyo Emmanuela Kaganda, ambaye ametangaza kuanza kwa operesheni maalum ya kuwaondoa wahalifu na kuimarisha usalama wa wananchi.
Natamani ifike mahala hata ukisahau simu yako hivi wanakuletea kwamba mama, hii simu sijui ni ya nani. Kitongoji, kila kijiji ndani ya wilaya hii nipate listi ya wahalifu wote, hata wabodaboda wale wanaokimbia, yani watu mpaka njiani, akitokea huko unaanza kutetemeka, wale nao tunawataka.
Mtazamaji wa SQF TV, sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari za kitaifa jioni ya leo. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama habari hizi jioni ya leo, ambapo kambi yetu ya matibabu imetoka katika hospitali ya Malolo siku ya leo na tamati yake itakuwa siku ya Ijumaa. Bado una muda mtazamaji, lakini pia hata wewe mwananchi ambao uko pale Tabora, kama una ndugu yako anasumbuliwa na tatizo la mdomo wazi, mfikishe pale Malolo ili akapate huduma hiyo, na huduma hiyo inatolewa bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo hayo, nilikuwa nami Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.
Kwa mara nyingine tena, The Same Qualities Foundation kwa ushirikiano na hospitali ya Malolo Tabora wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 12 hadi 16 Mei katika hospitali ya Malolo Tabora. Watoto wanaombwa kufikisha hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu nambari 0753 108 944 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.